Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI George Simbachawene amewaagiza wakuu wa mikoa na watendaji wa mamlaka wa serikali za mitaa kusimamia mipango ya kibajeti ili iweze kutatua matatizo ya wananchi.
Waziri Simbachawene ametoa agizo hilo wakati akifungua kikao cha kazi kwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa kutoka mikoa ya Dodoma, Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na Morogoro. Mwandishi wetu Monica Liampawe ana taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI George Simbachawene amefungua kikao kazi cha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kutoka mikoa ya Dodoma, Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na Morogoro na kuwaagiza kusimamia mipango ya kibajeti ili waweze kutatua matatizo ya wananchi katika maeneo yao.
Ni kusimamia mamlaka za serikali za mitaa zinapokutana kwenye vikao vyao kujadili taarifa zinazotokana na mikutano mikuu ya vijiji na taarifa za mapato na matumizi za kila miezi mitatu kwenye vijiji. Huku ndiko tunakolenga kwenda kubadilisha maisha yao. Vikao vile ikiwemo na MODC, maazimio yake, tengenezeni modernization ya kuhakikisha hata mnaingia kwenye teknolojia ya kupata record ya vikao hivyo.
Akizungumzia mwenendo wa makusanyo wa mapato katika halmashauri amesema bado hauridhishi kwa kuwa makusanyo hayo hayavuki 10%, hali inayoifanya serikali kuendelea kutoa ruzuku kwa ajili ya shughuli za maendeleo na kiutendaji.
Wapo kama nilivyosema madiwani wenye makampuni au ya ndugu zao, na ni kufa na kupona kwao kuhakikisha kwamba wanapata kazi za halmashauri. Na baadhi ya wakurugenzi wanatendi kuogopa, msiogope, fanyeni kazi.
Katika hatua nyingine, Waziri Simbachawene akazungumzia suala la utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF awamu ya tatu na kutaja changamoto zinazojitokeza ikiwa ni pamoja na kuingizwa kwa kaya zisizokuwa na sifa 32,456 ambazo tayari zimeondolewa baada ya uhakiki. Awali akimkaribisha waziri huyo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe aliwahamasisha viongozi mbalimbali waliohudhuria kikao hicho kutumia fursa zilizopo mkoani humu kuwekeza katika makazi na masuala mengine ya kiuchumi, huku mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo akieleza namna watakavyosimamia maagizo na maelekezo waliopewa na Waziri Simbachawene.
Kama hivi mleta hapa Morogoro. Morogoro hali ya hewa ni nzuri, tulivu, usafiri uko mzuri, na ndio sababu investors wameonyesha interest sana kuja Morogoro.
Lakini pia umetukumbusha kuhusu umuhimu wa mipango mizuri katika halmashauri, na mipango hiyo lazima iwe na maslahi mapana ya wananchi. Lakini pia kwa sisi tuliomo ndani ambao ni wasaidizi wako wakubwa kwenye ngazi ya mikoa na ngazi ya wilaya, tutahakikisha tunayatekeleza kikamilifu kama ulivyoelekeza.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.